Nimemwita Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika aweze kuchangia.
Nakushukuru mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia hoja iliyo mbele yetu ya kilimo. Nianze kumpongeza sana mdogo wangu Mheshimiwa Bashe na naibu waziri na watendaji wote katika wizara hii. Kwa kweli wameonyesha njia, tunaona mambo yanakwenda vizuri, wamefanya ushawishi mkubwa, wamekuwa wasikivu. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini vile vile nimshukuru Mheshimiwa Rais toka mwanzo kabisa kwa kuonyesha nia ya dhati kabisa na kutekeleza nia hiyo ya dhati kwa vitendo. Tulilalamika sana hapa bunge lililopita kuhusiana na mbolea, tukamwona Mheshimiwa Rais kwa nafasi mbalimbali kupitia Waziri Mkuu akatuambia asingeweza kulitekeleza jambo lile kwa sababu muda ulikuwa ni mfupi na fedha zilikuwa hakuna. Akatuahidi analishughulikia. Tunamshukuru sana, ameweza kulishughulikia hili jambo kwa wakati. Tumetoa ahadi majimboni kwamba linashughulikiwa na kwa kweli limeshughulikiwa. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende sasa kuongelea mambo mawili. Moja ni kilimo cha biashara au ushindani ambacho ndio dira ambayo inaonekana tunakwenda nayo kwenye mazao ya kimkakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kusema kilimo cha ushindani au cha kibiashara tunapokiongelea tunaangalia ni namna gani tunafika kwenye soko. Lakini tunaangalia vitu viwili. Tunaangalia ubora, tunaangalia na gharama. Ubora huo tunaopata kwa gharama gani? Sasa kuna mambo ambayo tumshukuru sana Mheshimiwa Bashe na pamoja na naibu waziri pamoja na wizara nzima, kuna mambo ambayo yako ndani ya uwezo wao wameanza kuyafanya na tumeyashuhudia. Tumeona, tulizungumzia ubora lazima uanze kwenye miche, kwenye kitalu. Tulisema sana mwaka jana kwenye bajeti iliyopita na kwa kweli wamelitekeleza. Tumeona wazi wazi kabisa wameanza mafunzo, wameanza kuwatambua wazalishaji wa miche na wengine wengi wamekuwa hapa kwenye training na wengine tumewaona hapa walikuja bungeni kwa ajili ya kuangalia kinachoendelea hapa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kutekeleza hilo. Lakini kuna mambo mengine ambayo nadhani pamoja na kuangalia ubora bado tulikuwa tumeomba Mheshimiwa Waziri ajaribu kuona ni kwa namna gani, kwa sababu kwa kweli kwenye mazao ya mboga mboga na parachichi lazima tukubali kwamba ubora ndio utakaotutoa. Hizo bilioni 2 anazoziongelea Mheshimiwa Waziri au wizara hatuweza kuzipata kama hatutakuwa na ubora kwenye soko. Kwa hiyo kuna mambo ambayo ni ya muhimu sana kuangalia kwenye soko, ikiwa ni pamoja na kuangalia udhibiti wa ubora. Tulikuwa tumeongea hapa, ni vizuri tukawa na agency au tukawa na chombo kitakachosaidia kwenye kudhibiti ubora. Najua na nafurahi kwamba hata hilo nalo Mheshimiwa Waziri ametuonyesha wazi kwamba liko katika mchakato, tunaomba likamilishwe mapema. Hatutaki chombo hiki kiwekwe kwa ajili ya kuingilia biashara, lakini tuna uhakika chombo hiki ni muhimu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hakutakuwa na mazao ambayo yatakwenda sokoni ambayo hayana ubora. Tuna uhakika chombo hiki kitapewa mandate zaidi ya kuhakikisha kwamba hili zao lenyewe linakuwa promoted. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kusema kuna mambo ambayo Mheshimiwa Bashe na wizara yake hawana uwezo na ni mambo ya muhimu sana ya kutupeleka kwenye soko. Zao hili la parachichi na mazao ya mboga mboga yanalimwa kwenye mashamba, lakini yanachukuliwa na wachukuzi, yanasafirishwa na wasafirishaji mpaka yanafika kwenye masoko. Lakini ni mazao ambayo yako sensitive, yanataka ubora wa hali ya juu, lakini ni mazao ambayo yanapoteza ubora kwa haraka sana. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba yako mambo lazima tuyafanye kwa makini na kimkakati, na hasa ni mambo yanayohusiana na miundombinu kwa ujumla, mwingine wanasema kwa jina la urahisi logistics. Na kwa kweli nipende kusema tukianza na barabara, tuna vizuizi bado ambavyo vinasumbua wasafirishaji wa mazao ya mboga mboga na mazao ya parachichi. Ukienda mageti fulani fulani, na kuna geti moja liko pale Iringa, wana maswali mengi sana ambayo bado hawatambui kwamba maswali hayo hayasaidii sana, kwa sababu mchukuaji amechukua perishable goods na maswali yanayoulizwa hayako relevant. Kwa hiyo niombe wizara zinazohusika ziweze kutusaidia kwenye hilo. Lakini matatizo makubwa sana yapo kwenye maeneo ya mamlaka zetu za usafirishaji za anga na mamlaka ya bandari. Kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tuko kwenye ushindani, tutambue kwamba tunatakiwa kufanya kazi kubwa sana katika mamlaka ya bandari. Nafahamu Kuna kazi kubwa inafanyika, lakini bado wana mambo mengi ya kuyafanya, na tukijilinganisha na wenzetu bado tuko nyuma sana. Kwa mfano, ukiangalia kwenye maeneo yetu ya airport bado cold rooms facility hazina uhakika. Ukienda Songwe ambako uzalishaji mkubwa wa parachichi Southern Highlands, kwa mtu ambaye atataka kusafirisha kwa haraka atapeleka Songwe Airport, hatuna cold room facility pale, au kama zipo bado zinatengenezwa na zinakwenda polepole sana. Iko haja ya kuharakisha zoezi hilo. Lakini ukienda kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam hakuna dedicated berth kwa ajili, kuna ipo ya export kwa ujumla, lakini kwa vitu ambavyo ni perishable hakuna dedicated berth. Ukienda kwa wenzetu ambao tunashindana nao wana berth zaidi ya 3, 4 mpaka 7 ambazo ziko dedicated kwa perishable, na wafanyakazi kwenye hizo berth akili yao yote kila wakati nafikiria ni namna gani wa facilitate mzigo uondoke ili uweze kumaintain ubora wake. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo Wizara ya Kilimo wanatakiwa wasaidiwe kimkakati kama nchi, tuhakikishe kwamba tunayafanya kimkakati ili tuweze kufikia hilo lengo linaloongelewa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tusiangalie soko la nje tu kwenye mazao ya mboga mboga na parachichi, tuangalie na soko la ndani. Iko haja ya kuwa na mkakati wa kuhakikisha zao la parachichi hata hapa ndani linapewa elimu ya kutosha, watu wafahamu, sio ni kulima na kusafirisha tu. Tunaweza tukaprocess zao la parachichi hapa. Tumeongelea gepo la 400,000, mafuta hatuna ya kutosha, tunahitaji mafuta. Parachichi inawezekana. Kuna watu duniani wana teknoloji ya kuzalisha parachichi kwa wazalishaji wadogo wadogo. Tusifikirie go big. Njombe sasa hivi tuna viwanda 9 vya packing na exporting parachichi. Viwanda vyote hivyo vinakuwa vinamilikiwa na watu toka nje, ukiacha kimoja tu. Sasa ndugu zangu waheshimiwa wabunge na Mheshimiwa Waziri, tuliangalia hili kwa makini sana. Nafahamu nchi na mkakati wa kuwa na packing facility, lakini tuelewe kwamba tuko kwenye ushindani. Hawa wenzetu wenye viwanda wakiwa na mazao kule kwao, mazao ya wakulima huko hawatayachukua kwa muda, watayaacha, wataprocess, wataexport mazao yao. Kwa hiyo ni vizuri tukahakikisha kwamba na sisi tunafanya hiyo shughuli. Lakini niseme kwenye umwagiliaji, Mheshimiwa Mwenyekiti, parachichi inahitaji maji kama vile chai. Tulipokuwa tunaongea mwaka jana hapa, namshukuru Mheshimiwa Waziri na timu yake wameweza kuwa na mkakati mzuri wa kufanya umwagiliaji. Sina uhakika ni kwa kiasi gani mkakati huo wa umwagiliaji unakwenda vile kwenye maeneo. Imeongelewa Njombe kwa ujumla. Nipende kuelewa utakapowasilisha hapa, nielewe unaongelea maeneo gani katika maeneo huko Njombe. Maanake kuna maeneo ambayo ni ya flat, lakini maeneo mengi ya uzalishaji wa parachichi ni maeneo ya milima ambayo unaweza ukafanya umwagiliaji kwa urahisi sana. Ni kutafuta natural bonde linazibwa, unapata maji mengi yanatawanywa, yanakwenda mbali, yanakamata wakulima wengi kwa pamoja. Kwa vile muda hautoshi, niongelee chai kwa haraka haraka. Niongelee chai kwa haraka haraka.
Mheshimiwa Mwanyika, muda wako umekwisha.
Basi naomba ni wind up.
Lakini sasa unaona umegusia chai hapo.
Na wewe kwenye chai mheshimiwa.
Hebu piga dakika moja basi angalau.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye chai tumeona matunda mazuri na tumeona mikakati mizuri, lakini bado nipende kusema tuna bodi ya chai, tuna wakala wa chai. Kwa kweli pamoja na kazi walizozifanya zinaonekana ni nzuri, lakini bado mandate zao hawazitumii vizuri. Kwa mfano, wakulima wa chai bado mpaka sasa wananyonywa sana, kwa maana ya kwamba hawalipwi kwa wakati, wanadai madeni, na bodi ya chai tuna uhakika inatakiwa iwasaidie hawa wakulima. Lakini baya zaidi ni hawa watu wa Tea Agency. Hawa watu wa Tea Agency wanatakiwa waelewe kwamba zao la chai unaweza, sio lazima lilimwe na watu wakubwa, unaweza ukawa na wakulima wadogo wadogo ambao wanaweza wakazalisha chai na ikapelekwa na wao maisha yakawa mazuri.
Taarifa. Taarifa. Huku. Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kusema hawa watu wa Tea Agency wamepata muda, walikwenda
Mheshimiwa Mwakagenda, taarifa. Unataka kumwongelea taarifa kwenye dakika yake moja, sio ya nyongeza, maana muda wake ishaisha.
Asante. Namwomba taarifa, nampa taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nampa taarifa mzungumzaji, anasema bodi iko vizuri. Na wakati huo huo anasema afanye vizuri. Bodi haisimamii chai vizuri, aseme wazi. Asante.
Mheshimiwa Mwanyika, unapokea taarifa?
Naipokea taarifa kwa maana ya kwamba wana kazi nyingi ambazo wamezifanya na ni nzuri, Lakini wana maeneo bado wako very weak hawa watu wa bodi, na mojawapo ndio nilosema hilo la kwamba hawasimamii wakulima kupata fedha zao wanazozidai. Lakini nimalizie, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuongelea swala la wakala kidogo tu. Nipende kusema walipata mpaka study tour.
Mheshimiwa Mwanyika, nakushukuru sana kwa mchango wako, muda wako umekwisha.
Nakushukuru sana mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Namuita Mheshimiwa